Sasa sikia, maombi hukuza tabia, kwa sababu kwa njia ya maombi tunaweza kutazama uso wa Yesu, na kwa kutazama uso wake tunabadilishwa na kufanana naye. Kwa hiyo mziki mzuri ni wakala wa ujenzi wa tabia njema. Haleluya! Mziki mzuri unakukuzia tabia njema njema kabisa. Wakorinto wa pili 3 mstari wa 18 na mwongozo wa kanisa ukurasa huo wa 165, maneno hayo yameandikwa. Ile mitambo yetu iko sawa. Kuna kawimbo hapa kazuri tu, maisha ya makambi ni mazuri. Muda kidogo usikilize kama tulivyokuwa tunasikiliza jana. Hata nikiishia tu hapo, unaweza ukasikiliza ule mziki na sauti ukaona tofauti. Mziki unakuwa chini, sauti zinasikika. Na ndivyo tunavyopaswa kuwa, kwa sababu mziki ni accompaniment. Kinayo maneno, maana ndio ujumbe. Ujumbe sio mziki mzito, ujumbe ni yale maneno, na lazima yatamkwe kwa kueleweka. Vitamko vyake lazima visikike. Yote hata milele. Sio hivyo. Zile A, E, I, O, U unapoimba sio kulemba mdomo, rafiki yangu. Unaimba zile intonation zile lazima zisikike zile. Baada kanisani, bali katika nyanja zote za maisha, katika nyumba zetu. Sikilizeni wacha Mungu, katika nyumba zetu, nyumbani kwako unasikiliza mziki gani? Katika mikusanyiko ya kanisa kama hivi, kwenye makambi, kwenye rare, sijui kwenye nini, tumekusanyika kama kanisa, tunapaswa kuwa waangalifu kwa mziki tunaotumia. Na katika taasisi zetu, yani mahospitalini, kule mashuleni, nyanja hizo tatu ndizo kubwa unaweza kukutana nazo katika maisha ya kila siku. Kwanza na vitu vitatu tu: Biblia, roho ya nabii na miongozo. Kama iko kwenye Biblia tunatumia, kama iko kwenye roho ya nabii tunatumia, kama iko kwenye mwongozo tunatumia, haipo hatutumii. Mzee alituambia hapa, sasa kila mtu betri yako ifanye kazi. Halo, basi ruhusu Mungu tu. Sasa amesema tuni yoyote aina ya jazz, rock, reggae, rumba, samba au aina mchanganyiko, upigwaji wa vyombo wa namna hiyo yoyote ile visiruhusiwe katika huduma yoyote kanisani. Sasa sikiliza hiyo.